Walirudi salama salmini, na nafikiri tuko nao saizi katika kujadili mambo ya jamii.
Karibu na babu Akasiaka. Ujambo, habari ya mwaka mpya?
Nashukuru alhamdulillah. Mwaka mzuri, lakini mimi nilikuwa kidogo nimesahau kama mwaka, sijui kwa nini. Nilikuwa kama ndoto ndoto hivi juzi.
Babu
Bwana, sijui kwa sababu Krismasi ilikuwa nzuri sana ama nini sijui, lakini nashukuru nishaanza kuingia katika ule mtindo wa mwaka mpya.
Abdalla, mambo na mambo gani mwaka 2024?
Mimi bila shaka yangu kabisa, cha msingi, unajua tulikuwa tumepingana na watu wengi kwamba mimi siwezi kuwa na nyele. Sasa hii na mimi nahakikishia watu mimi nafuga rasta.
Utafuga rasta.
Nafuga rasta sasa. Na itatimia baada ya Arsenal kuchukua kikombe.
na wasipochukua
Na itabidi ninyoe hivyo hivyo tena. Hiyo ndo malengo sasa hiyo.
Tuko papa hapa Kudzacha, tutaangalia nywele za Abdalla kama zitamea.
Abdalla hawezi, nywele hazimei, mwenyewe anakamatia chini.
Ngoja utaona.
Bila shaka mtazamaji, karibu kwenye Kudzacha na hii leo kwenye mduara wa Maliwaza. Kwa mara nyingi mtazamaji, katika kizazi cha sasa haswa mapenzi, watu huwa wanapatana kwenye mtandao, hata wanaoana, watu wanakuwa wapenzi. Lakini hii leo kwenye mduara wa Maliwaza tunakuuliza ikiwa kuenea kwa mapenzi ya mitandaoni, nani anapaswa kulaumiwa? Lakini kwanza ningependa tu kuwauliza wenzangu hapa, je, ni makosa watu kupatana ama kuweza kuwa na uhusiano wakati ambapo wamepatana mtandaoni? Nitaanza nayo Maliwaza.
Mimi Nancy najua penzi linatoka ndani ya moyo, halitoki kwenye mdomo, na mtandao ni mdomo. Kwa hivyo lile hatuchukui kama ni penzi, maana hujamjua anavyokula, hujamjua anavyotembea, hujamjua anatamani nini, anapenda nini. Wewe leo hii tu ukijibwaga mtandaoni, ukimpata akimwambia nimekupenda, sura yako nzuri, humjui pia kama achechema. Wewe wamchukua tu. Sasa ukikumbana nalo lile unaona ni donda sugu kwako, manake kuachika umwachi, kufanyaje, uangalii tena. Isizidi sana. Penzi ni nini? Lazima tujue penzi ni nini ndio tukalipeleka kwenye mtandao. Mtandao ule ni urafiki, ni hisia, labda ni kama vile si ufanya rihaso kama hapa tukija kwenye mjadala tukakaa tukachekacheka, tujue tutafanya nini, lakini ule uwasi mduara ni rihaso tunafanya kwa sababu penzi.